Naam, salamu alaikum baba.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Sheikh Abubakar. Naam bwana.
Mimi nimekuja leo nataka kujua, juzi tulisherehekea maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale Mnazi Mmoja ya BAKWATA kuadhimisha miaka 100 tangia waanzishe. Nataka kuwafahamu waanzilishi.
Abu, unaniuliza kitu hata mimi kilinishtua. Mimi kilinishtua vile vile kuwa maulidi ya Mnazi Mmoja ipo miaka 100. Mimi ile jambo sikuwa nalijua. Na Matimbwa, Salum Matimbwa ambaye ni mwenyekiti wa wazee wa Dar es Salaam alipolisema hili kama kumshukuru Mufti Abubakar Zuberi kuwa tunakushukuru kuwa haya maulidi ya kitaifa mwaka huu umeyaleta hapa Dar es Salaam, umefanya vizuri. Tena yeye akatumia neno burhani, akasema kuwa Mufti ni kama vile umepata burhani kwa sababu ilikuwa ifanyike Arusha, lakini umeleta hapa Dar es Salaam na umetufuata sisi watu wa Dar es Salaam na kutuuliza na kutuambia kuwa tushirikiane pamoja tuifanye hii maulidi ipendeze. Imekuwa kama umepata burhani kwa sababu huu mwaka wa 2026 haya maulidi yanafikia umri miaka 100. Mimi hili sikuwa nalijua, kwangu mimi ilikuwa jambo jipya. Nikasema na mimi namjua rafiki yangu yeye Salum Matimbwa hakika ni mtoto wa Dar es Salaam. Salum Matimbwa kazaliwa Kipata kama nilivyozaliwa mimi. Yeye Kipata na Msimbazi pale. Na babake Mzee Abdalla Matimbwa alikuwa mtu maarufu na alikuwa Rewe. Na ni mtu mwenye jina lake na ana historia yake Mzee Matimbwa vile. Akiturudi kwa Salum. Nikasema hii mimi nimeandika kuhusu maulidi katika kitabu cha maisha ya Abdul Sykes hiki hapa. Lakini nimesema nini mimi kuhusu maulidi humu ndani? Utachoka mara kwa mara tukisema habari za Dar es Salaam, habari za uhuru, habari za nini, historia ya Dar es Salaam, lazima nitakitoa kitabu hiki. Nimesema nini? Mimi nikakifungua hichi kitabu. Hey. Mimi nimepata msisimko. Nimepata maanake ikanijia na furaha. Kwa sababu ni vitu ambavyo mimi siku zote nilikuwa navizungumza. Nimeandika mle kuwa mwaka 1926 Kleist Sykes, Mzee bin Sudi, Mwalimu Popo Sale, Liwali Saleh Omari alikuwa liwali wa Dar es Salaam, Ali Jumbe Kiro, hawa watu walikuwa kwenye Dar es Salaam Maulidi Committee, kamati ya Maulidi ya Dar es Salaam. Subhanallah. Nikasema hii sasa hii nzito hii. Maanake kuna watu huwa ukiwataja akina Sykes, kuna baadhi ya watu wanachukia. Si katika sisi, wanachukia kwa sababu inagusa kwenye historia yao kuonekana kwa sasa nyinyi vipi mnajiweka mbele kwenye jambo ambalo hamkuwepo? Unaona? Nikasema hii sasa hii Mwenyezi Mungu ana shani yake. Na sasa naendelea sasa hapo na kama maka kitabu kina miaka 28 hiki. Hii ni tafsiri kile cha Kiingereza, kile tafsiri tulifanya miaka 4 baada ya kutoka kitabu kile cha Kiingereza. Oh. Sasa hawa hiyo 26 hawajaunda African Association hawa mwaka 26 hiyo. Umekuja 29 ndio wakaunda African Association.
33 wakaunda Aljamiatul Islamia fi Tanganyika. Kumbe huku 26 walianza na Maulidi Committee. Haya, 2054 hawa hawa wazee hawa wakaunda chama cha tano. Ni historia ndefu, wazee huwezi kuona majina yao katika wale waasisi 17, lakini utakuta majina ya watoto wao. Sasa hii ndio historia. Nikasema hii ni historia muhimu sana, na mimi siku zote nimekaa na hii, halikunijia hili kama historia maulidi ya haya Mnazi Mmoja yameanza 1926 na sasa ni miaka 100. Sasa lakini uzito wake unakuja hivi, na hili ndo muhimu kwa hii Dar es Salaam hii, na watu wapende kusema, wengine wanaona vibaya kuwa Waislamu hapo, huu mji ulikuwa ni mji wa Waislamu na hakuna chochote kingeweza hapa kikasimama kikapata nguvu kama wenyewe wana mji hawakukitilia nguvu. Na ndio maana unaona African Association imeundwa na wao walikuwa ndio wengi mle. African Association wakaweza kujenga ile ofisi na Mzee Kleist kuna picha yuko pale. Haya, Maulid Committee, manake hawa wapo kwenye Maulid Committee, wapo katika siasa ndio African Association, wapo katika tano. Sasa katika hao kuna mmoja muhimu, mtu atakaojua habari zake, Mzee bin Sudi. Mzee bin Sudi amezaliwa 1896, mzee Kimanyema huyu, na yeye alikuwa karibu sana, yeye alikuwa mtu wake sana Kleist. Mzee bin Sudi yeye amefariki mwaka 1972. Sasa angalia Mwenyezi Mungu shani yake. Alipokuja Jafar Nyerere ya Tanzania mwaka 72, Mwalimu alimleta ofisi ya tano pale, na mzee aliyechaguliwa kusoma risala kumkaribisha Jafar Nyerere alikuwa ni Mzee bin Sudi. Na baada ya risala ile hakuishi muda mrefu, Mzee bin Sudi akafariki. Kwa Mzee bin Sudi, historia nzima ya mji wa Dar es Salaam toka wanaanza Maulid Committee mpaka wanakuja kuunda chama cha African Association, mpaka wanaiunda Ajamatul Islamia, mpaka wanakuja taa, mpaka wanakuja kuunda chama cha tano, yeye yupo na wote wale akiwajua kwa majina yao ya kwanza. Sasa hii ndio historia yake. Sasa nasema kitu kingine manake muhimu ni kwa maulidi. Umeongeza baada ya maulidi, sio? Sasa mimi nakueleza ninayoyaona mimi sasa hapo, mimi mtoto labda miaka 10, 12, 13, siku ya maulidi makubwa pale Aljamiatul Islamia pale ilikuwa inafanyika karamu mchana. Mchana pale kinapikwa chakula, inapikwa pilau pale. Hapo watoto bwana hatuchezi mbali. Na wazee walikuwa wametokea sehemu yetu maalum, tufanyeni fujo sisi wenyewe, tusende kutoka ubughudhi watu wazima na wageni wanakuja huku, wanakuja kwenye karamu. Kutwa nzima pale panaliwa wali, kutwa nzima pale bwana. Alafu usiku sasa ndio pale Mnazi Mmoja yanafanyika maulidi makubwa. Na wakati huo ndio sasa tunakuja katika miaka ya 50 hiyo 60 mwanzoni, Sharif Hussein Badawi na chuo chake ile madrasa ya Badawi pale wapo hapo bwana, kasida na kiraa cha tajwidi hapo inasomwa hapo, una starehe. Sasa tuje kwa maulidi ambayo umeniuliza ya juzi. Sijapata kuona maulidi kama yale hii Dar es Salaam, sijapata kuona maulidi kama yale. Ule mwitiko mkubwa mkubwa kupita kiasi. Na wakati mwingine nakaa itabidi labda Watu wakae, kimezuka nini? Kimezuka nini? Sasa nimeshangaa mimi, nikasema wallahi kila kitu, kila jambo linakwenda kwa enzi wake. Wanasema wametoa pale, walifanya karamu unajua pale, lakini kamati iliona kuwa ile kuweka sahani itakuwa tabu, walifanya package, wamefunga ile package. Package hizi zilikuwa 30,000. Utakumbuka pale kama ulikuwa kwenye maulidi umemsikia Sheikh Abbas bin Sheikh nani, Sheikh Ramadhan, Sheikh Abbas Ramadhan Abbas anasema jamani, msiondoke, iki chakula lazima mle, ama sivyo mimi nitakipeleka wapi? Angalia mambo yamebadilika. Nikakumbuka sema sisi tunakaa kwenye pale Jamiat Islamia, tunakaa kwenye majamvi pale tunakula pilau yetu. Leo wanakuja watu 30,000. Hawa wazee wetu kama Mungu atawaonyesha kile kitu walichokianza, wallahi huko waliko watakuwa na furaha kubwa. Sasa njoo kwenye baraza la Maulidi. Kwenye baraza la Maulidi, wallahi, watu, ukumbi ule wa Mwalimu Nyerere umejaa, umefurika watu namna hii. Manake hata mgeni kama anakuja Dar es Salaam wakati huu, na hii nakumbuka ndio Maulidi anaanza bwana, si kama Maulidi hii ndio mwisho. Si unajua ndio Maulidi sasa karibu tunafikia nani? Tunafikia karibu na Ramadhani. Hapa msikitini kwetu Masjid Nuru, sisi Maulidi yetu tunasoma mkesha wa Christmas. Kwa kuanzia sasa Maulidi nchi nzima, na kuanzia miaka hii ya hivi karibuni Maulidi imepata nguvu sana na imewaleta Waislamu pamoja. Na alhamdulillah, kila wakisimama viongozi wetu wanahimiza udugu, wanahimiza mapenzi. Labda nimalize kwa kusema kuwa hizi ni historia ambazo lazima ziwekwe, zihifadhiwe, kwa sababu kwa watu kuiogopa historia hii ya Waislamu tunakuja kupata matatizo, kwa sababu watu wanakuja hawajui vipi watu waliungana. Fikiria, watu waliungana pamoja na hii nchi ikapata uhuru wake kwa salama kabisa. Ni kuwa hawa wenyeji wa hapa hawakuwa watu wabaguzi, walimjumuisha kila mtu katika harakati. Hili ndio muhimu. Na nimefurahi kuwa Salum Matimbwa aliposimama kuzungumza katika baraza la Maulidi akakumbusha tena akasema Maulidi hii ni miaka 100, na akamtaja Mzee Class akasema hawa ndio walianzisha hii Maulidi ambayo leo imefikia miaka 100. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.